Habari yako mtazamaji wa VOP TV, leo tupo katika soko la kuku la Darajani kuangazia changamoto wanazozipata wafanya biashara wa soko la kuku. Utakuwa nami mtangazaji wako Hadija Ali wa VOP TV, na kusihi usiondoke kuangazia kipindi hichi mwanzo hadi mwisho. Karibu.
Jina naitwa Zuhura Amadi, mfanyabiashara mdogo mdogo wa soko la Darajani. Changamoto zetu tunazoziongelea hapa kuhusu kupima afya. Pesa ya kupima afya tumewekewa kiwango kikubwa sana, na si kipato chetu ni kidogo. Kupima afya ni pesa tuliowekewa ni kubwa sana. Sisi wafanyabiashara ndogo ndogo, biashara zetu tunachezea matumbo ya kuku. Tunaambiwa tupime afya zaidi ya 50,000. Tunaitoa wapi? Tuna watoto wanasoma, tuna wazee, tuna mambo kibao nyumbani yanatukabili, lakini hapa tukija kupima afya tunaambiwa tutoe 50,000. Hatuna. Tunaomba tusaidiwe sisi wafanya biashara wadogo wadogo, tusaidiwe, tupunguziwe hiki kiwango kikubwa tulichopewa cha kupima afya. Tunashauri wenzetu waliokaa majumbani wasikae majumbani, tuna wao watafute biashara hizi tunazofanya sisi ndogo ndogo, na wao wajiunge katika biashara hizi wapate kipato hicho hicho kidogo kidogo kinakidhi katika mahitaji yetu.
Biashara kidogo tunamshukuru Allah, kidogo afadhali inakwenda. Changamoto za kikazi zitakuwemo. Changamoto kwenye kazi popote lazima iwepo changamoto, na ipo. Kwa hiyo sio changamoto kubwa hapo, tunaomba viongozi wetu labda waje watusaidie, watuchimbie shimo nini kisima tu basi. Lakini si haba tunashukuru hawa viongozi wetu wote wanajitahidi, si haba tena tunawashukuru Allah mpaka sasa hivi. Safi si haba lipo, nashukuru kwa sababu sasa hivi ndio kuko safi. Ikifika saa 9, saa 10, saa 10 zile taka zilizoko nje pale zinachukuliwa, alafu saa 12 kamili tunaanza kusafisha kwa mote humu mpaka saa 3 mwisho tushasafisha mote na kwa tayari machinjio yamekwisha. Bei ya kuku ndio hivyo hivyo, afadhali tu tunaona. Sasa bei ya kuku ndio hivyo inakwenda 9,000, 10,000. Au kuku wa shamba siwezi nikasema kuku bei gani kwa sababu si mzoefu wa kuku wale. Kuku wetu wao wa kawaida tulikuwa tunao wa bwela shilingi 9,000, 10,000. Si ndo tunapokwenda na si haba wanakwenda, tunamshukuru Allah. Wito wangu kwa viongozi wa juu, hata wakija wakituona tunawalilia waje. Wito wetu kubwa si hapa kisima chengine. Kikubwa ndo kisima tu. Tukitafutiwa na kisima kile kimoja hakikidhi, tukitafutiwa na chengine cha pili kidogo itakuwa afadhali.
Haji Silima, msaidizi mkuu wa soko la Darajani. Hali halisi ya soko mpaka sasa hivi iko vizuri. Bei ya kuku sasa hivi kidogo afadhali, lakini hususan kipindi cha sikukuu huwa wanapanda kwa ajili ya sikukuu. Huwa ni mahitaji yake makubwa kipindi cha sikukuu, ila hizi siku za kawaida huwa zinarudia bei zake zile zile za kawaida. Changamoto kubwa kiufupi tunazozipata sisi sokoni ni swala la usafi. Usafi kwa kweli tunapambana sana kuweka hali safi ya soko, lakini huwa tunapata changamoto kwa baadhi ya wafanyabiashara na huwa tunachukulia hatua za kisheria. Huwa sisi tunamkamata ambaye anafanya ana uchafuzi au anafanya uchafu wa taka, huwa tunampiga faini ya papo kwa papo, au tunamstopisha, tunampumzisha kwa muda wa wiki, na kama atakuwa anaendelea tunamuondoa moja kwa moja. Changamoto hii ipo ya maji, na kifupi maji yapo muda wote, lakini kutokezea changamoto baadhi ya siku, sababu unajua masuala ya maji, kuna kiangazi, kuna kipindi cha kiangazi.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.